Habari za asubuhi. Ni mwezi wa 10 tarehe 30, 2021. Hii ni barua ya Tai wanakusanyika pamoja kutoka maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, kwa ajili ya bibi harusi wa Kristo ulimwenguni kote. Huyu hapa ndugu Joseph Branham. Wapendwa waamini wa Biblia, ni siku tukufu jinsi gani tunayoishi. Mioyo yetu inawaka ndani yetu anapozungumza nasi kila siku njiani. Kristo amefunuliwa kwetu kwa neno lake. Ni ufunuo wa Yesu Kristo, neno mwenyewe aliyedhihirishwa katika mwili. Ni sauti ya Mungu ikimwita bibi harusi wake atoke. Tunao mkataa, neno la mwisho, yakini yetu ni neno lake, Biblia. Sasa kama Biblia ndiyo yakini yetu, hebu na tuone kile nabii alichosema Biblia ilichokuwa. Yeye alisema Mungu aliandika Biblia kwa kutumia manabii peke yao. Hiyo ndiyo ilikuwa njia yake ya kufanya jambo hilo. Hiyo ndiyo njia aliyokuwa nayo ya kuleta neno lake kwa watu kupitia midomo ya manabii wake. Neno lake lilimjia nabii peke yake. Nabii alikuwa ameelekeza nia yake daima kwenye yale Mungu aliyosema, si vile mwanadamu alivyofikiri, vile huo wakati ulivyofikiri, vile kanisa lilivyofikiri, vile ufalme ulivyofikiri, bali vile Mungu alivyofikiri. Yeye alitamka tu mawazo ya Mungu kwa neno. Wakati Mungu alipoyafunua mawazo yake kwake, yeye aliyatamka kwa neno lililoandikwa. Kwa hiyo Biblia nzima si maneno ya mwanadamu, wala haikuandikwa na mwanadamu, kuletwa na mwanadamu, ama wala haiwezi kufunuliwa na mwanadamu. Ni neno la Mungu, hufunuliwa na Mungu mwenyewe, hujifasiria mwenyewe neno lake. Sasa manabii hawa walisema, si mimi, sina uhusiano wowote nalo, bali ni Bwana asema hivi. Kwa hivyo Biblia ni Bwana asema hivi kupitia manabii. Manabii hawa hawakunena tu na kuandika neno, lakini pia alikuwa mfasiri wa kiungu wa neno hilo lililoandikwa. Kwa hiyo Biblia ni mawazo hasa ya Mungu yaliyoandikwa na manabii. Nabii ndiye mfasiri pekee wa kiungu wa Biblia. Ujumbe, neno, Biblia na mjumbe ni kitu kimoja. Hivyo tutahukumiwa kwa fasiri ya Biblia iliyonenwa na nabii. Wewe ulitumwa kuwa kiongozi na Mungu atakuja, na atakapokuja yeye atakuhukumu kulingana na yale uliowafundisha. Kwanza, kama wataingia ama hawataingia. Tutaingia kulingana na mafundisho yako. Je, hivi yeye amesema nini? Atahukumiwa kwanza kwa yale yeye aliyotufundisha. Tunaweza tu kuingia kulingana na mafundisho yake. Kwa hiyo ni jinsi gani ilivyo muhimu kusema tu yale yaliyo kwenye kanda, kwani tutahukumiwa kwa neno lake kwenye kanda, ambayo ni fasiri ya Biblia. Je, utaamini kikomo chako cha milele juu ya kile mtu fulani anachosema? Sio bibi harusi. Sisi tutafanya na kusema nini? Ndipo hao wote wakapaza sauti kwa pamoja, tunajua hilo. Tunastarehe kwa uhakika. Kwa hiyo bibi harusi anastarehe juu ya kila neno ambalo nabii alilonena, ambayo ilikuwa ni fasiri ya mawazo ya Mungu yaliyoandikwa na manabii, na katika siku hizi za mwisho yamenenwa na Mungu mwenyewe kupitia midomo ya nabii wake. Nukuu, wewe utatukabidhi kwake, na ndipo tutarudi duniani tena tukaishi milele.
Mwisho wa nukuu.
Oh, brothers and sisters, wake up before it's too late.
Ewe ndugu na wadada, amkeni kabla hamjachelewa. Huu ni wito wake wa mwisho.
This is his last call. Open your heart and see how you must be listening to the voice of God on tape.
Fungua moyo wako na uone jinsi unavyopaswa kusikiliza sauti ya Mungu kwenye kanda.
If we are going to be judged by the message
Ikiwa tutahukumiwa kwa ujumbe ambao Mungu alinena kupitia mjumbe wake kwenye kanda, unawezaje kutokuona jinsi ilivyo muhimu na njia pekee ya kuwa sahihi na kuwa mstari mmoja na neno lake ni kwa kusikia sauti ya Mungu kwenye kanda?
God spoke through his messenger on tape, how can you not see how important and the only way to be correct and line up with his word is by hearing the voice of God on tape? Yes, God has called the fivefold ministry,
Ndiyo, Mungu ameita huduma tano, lakini hawana budi kuweka umuhimu wa kuzisikiliza kanda zaidi ya huduma yao.
but they have to place the importance on hearing the tapes more than their ministry. I'm not saying your pastor cannot preach or teach.
Sisemi kwamba mchungaji wako hawezi kuhubiri au kufundisha.
I'm not saying stop going to church.
Sisemi kuacha kwenda kanisani.
You should go to church.
Unapaswa kwenda kanisani.
But when your pastor is not putting the tapes, the voice of God, which you will be judged by first and before you to hear, you have on the wrong filter.
Lakini wakati mchungaji wako haweki kanda sauti ya Mungu ambayo utahukumiwa kwayo kuchukua nafasi ya kwanza na kuwapa hiyo kusikiliza, una chujio mbaya.
Ask yourself, when a minister tells you you should only play tapes in your home and not in church, does that even make sense?
Hebu jiulize, wakati mhudumu anapokuambia unapaswa kucheza kanda tu nyumbani kwako na sio kanisani, je, hilo linaingia akilini?
Surely you're not that deceived.
Hakika hujadanganywa kiasi hicho.
The very voice and word you are going to be judged by should only be heard in your home and not in church.
Sauti ile ile na neno utakayohukumiwa kwayo inapaswa tu kusikilizwa majumbani mwenu na si kanisani.
Brother Branham never said play tapes in church, but you should only listen to me as your pastor when you come to church.
Ndugu Branham kamwe hakusema kucheza kanda kanisani, lakini unapaswa kunisikiliza mimi tu kama mchungaji wako unapokuja kanisani.
Do you have any revelation at all?
Hivi una hata chembe ya ufunuo kweli?
What could be more important than coming together in your church to worship the Lord, to grow in understanding of the Word, to get closer to God, than to be ripened by hearing the only, only vindicated voice of God?
Ni jambo gani linaloweza kuwa muhimu zaidi mnapokutanika pamoja katika kanisa lenu kumwabudu Bwana, kukua katika ufahamu wa neno, kumkaribia Mungu zaidi kuliko kuivishwa kwa kusikia sauti pekee pekee iliyothibitishwa ya Mungu?
Can you imagine Joshua telling Israel, I know we have the exact words Moses spoke, but Moses never said when we come together that we should read his writings.
Je, ungeweza kuwazia Yoshua akiwaambia Israeli wote, najua tunayo maneno halisi ambayo Musa alionena, lakini Musa hakuwahi kusema tunapokutanika pamoja kwamba tunapaswa kusoma maandishi yake.
I'm leading you now, and I will tell you the words of Moses.
Ninawaongoza sasa na mimi nitawaambia maneno ya Musa.
And afterward, he read all the words of the law and the blessings and cursings according to all that is written in the book of the law.
Kisha akasoma maneno yote ya Torati, mabaraka na laana, sawasawa na yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Wala hapakuwa na neno lolote katika yote aliyoamuru Musa ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya mkutano wote wa Israeli, pamoja na wanawake na watoto na wageni waliokaa kati yao.
There was not a word of all that Moses commanded, which Joshua read not before all the congregation with the women and the little ones and the strangers that were conversant among them. In other words, if Joshua would have had a tape recorder in his day, and he gathered the people together, he would press play.
Kwa maneno mengine, kama Yoshua angekuwa na kinasa sauti katika siku zake alipokusanya watu pamoja, angebonyeza play. Malaki 4 amekuja na Bwana asema hivi, nawe utahukumiwa kwa kila neno lililonenwa kwenye hizo kanda.
Malachi 4 has come with thus saith the Lord, and you are going to be judged by every word that is spoken on the tapes. This message is your filter.
Ujumbe huu ni chujio lako.
You listen and live.
Sikiliza na uishi, kataa na ufe.
Refuse and die.
Je, tunawezaje kuchukua nafasi wakati kikomo chetu cha milele kina uwalakini?
How can we take a chance when our eternal destiny is in question? We need to be constantly hearing the word in our homes, in our cars,
Tunahitaji kuwa daima tunasikia neno katika nyumba zetu, katika magari yetu, wakati wa kufua nguo, tunapofundisha watoto wetu, tunapoosha magari yetu, tunapokuwa matembezini, na muhimu zaidi, tunapokusanyika katika makanisa yetu.
doing the laundry, teaching our children, washing our cars, taking a hike, and most importantly, gathering in our churches. You are welcome to join a portion of his bride that believes every word
Unakaribishwa kuungana na sehemu ya bibi harusi wake inayoamini kila neno kwenye kanda.
on the tapes as we hear the message, A Thinking Man's Filter
Tunaposikia ujumbe chujio la mtu mwenye busara 65-0822E, Jumapili saa 8 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 3 usiku ya Tanzania.
65-0822T, Sunday at 2 p.m. Jeffersonville time, or encourage your pastor
Au mtie moyo mchungaji wako acheze kanda kanisani mwako, ili wewe pia uweze kusikia sauti ile ile itakayokutambulisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
to play a tape in your church so you too can hear the very voice that is going to introduce you to our Lord Jesus Christ.
Na kisha tutarudi duniani tena ili kuishi milele.
And then we'll go back to earth again to live forever.
Haiwezekani kuwa bora zaidi ya hiyo. Ndugu Joseph Branham.
And until next time,
Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na shalom.